Mtazamaji, mwanakondoo ameshinda. Karibu tusafiri pamoja katika safari hii ya kutoka hapa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini, ushirika wa Mpuguso, kwenda kutembelea fukwe za Ziwa Nyasa almaarufu kama Matema Beach. Safari hii imeandaliwa na umoja wa kina mama wa ushirika wa Mpuguso, na ninayekuongozea safari hii naitwa Gwamaka Jongo kutoka Njiwa Media, nikikukaribisha kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Karibu. Safari yetu ilianza na maombi pamoja na kujiweka katika mikono salama, ambapo tuliingia ndani ya kanisa letu la ushirika wa Mpuguso, kisha tuliimba nyimbo za kusifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, na baadaye ukafanyika utambulisho na salamu kutoka kwa kiongozi wa akina mama wa ushirika wa Mpuguso, na kisha mchungaji Mbembela akaendelea na utaratibu na maombi yakafuata.
Mtume mkuu Ngora Nukujoba, ninaomba baada ya watumishi wa Mungu kutusalimia na pia akina mama kama tulivyoona tumepata neema ya kwamba makuti wa Bwana amesema natamani kwamba nikamuone Mungu wakati akina mama wanamuona Mungu, nami nikawepo miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kisha pia saa hizi naomba tupate salamu ili tukifika kule tusiye tukawa wageni. Wantu bakia hapo kuti karibuni hapo, au saa nyingine ukajisikia tu kwamba mimi hajanisalimia, watusalimia hapa hapa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Kwa kunipa nafasi. Mungu akubariki Mungu ya Yesu. Amina. Umependeza kweli kweli mama zangu. Asanteni kwa kututoa uti mwenyekiti.
Amina.
Kapianaka noko ya kuti mwenyekiti amekubali nusu tunogireko kumyake. Isi akuja watukana sina nyakiara. Mtu menye ngamusiku. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hongereni wakina mama kwa ajili ya kibali cha Bwana kwamba wewe umekuwa miongoni mwa safari hii. Mungu wetu ni mwema. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Nuru Mwambene. Ni mwanafunzi ambaye katika wakati huu tutakuwa pamoja mpaka mwezi wa 10. Mungu awabariki sana sana. Nimefurahi kuwaona. Amen.
Yesu asifiwe. Akina mama, haleluya. Hongereni, hongereni akina mama. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu ambaye amekuwa mwema siku ya leo machoni petu na mbele za malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Amekubali lile ombi ambalo mlikuwa mnatarajia kwamba tusafiri leo. Bwana Yesu asifiwe. Nasemea hivyo kwa sababu amesimamisha misiba. Tungekuwa na misiba ndani ya ushirika wetu, yawezekana hata safari isingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama walivyosema wengine, tunashukuru kwa neema hii ambayo tumeungana nanyi katika safari hii.
Haleluya. Hongereni, mmependeza. Laiti tungekuwa hivi hata safari ya mbinguni, Mungu angejivunia. Mbarikiwe na Bwana. Amen.
RPP Mwasoni Mwandapapa.
Wanaume tuko wachache tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Sasa kwa nini mchungaji amesimama? Hawa nilijua wana nafasi zao. Tunamshukuru Mungu sana. Wanaume tuko wanne tu. Miongoni mwa wanaume wanne yuko mtumishi wa Mungu wa Maka Jongo, mwandishi wa habari kutoka Njiwa Media. Baba wasalimie. Asema akina mama wa kanisa hawawezi kuondoka bila mwenye ushahidi. Yaani lazima awepo mtu anashuhudia jambo hilo. Atakapoileta ajenda kwa kina baba, jamani, iwage ina nguvu kwamba kina mama tulishuhudia walifanya 1, 2, 3. Shahidi namba 1 mtumishi wa Mungu, mbali na mchungaji. Saa nyingine unapokaa mbele ya wazee, mchungaji unaambiwa tulia, yuko shahidi, asimame kwanza aseme. Ndugu yangu Sabuni, wasalimia kina baba wazee.
Wakina mama mgonile, kweli nimefurahi na tumeshinda hadi mbinguni.
Amen.
Mungu atusaidie tuweze kufika salama. Mimi nimeamua kuungana na nyie katika safari hii. Naam kabisa. Jina naitwa Mbagulile Sabuni. Asante.
Tunaye mzee mmoja, yeye anashuhudia tu, yuko mbali kabisa, mzee Mwangirinde. Hebu tufanyane hivi baba. Wababa wachache wamerudia kutuaga.
Najua ni injili mnahubiri.
Amen baba.
Watu wengi watakusaidia. Bwana watano.
Kwa ridhaa ya kiongozi wangu, naitwa Mchungaji Happy Ngosi, natumika mtaa huu. Hongereni kwa kupendeza.
Kwa ajili ya salamu hizi zenye upako na kuongea wanavyoongea vizuri kama wapakwa mafuta wa Bwana. Makofi mengi mengi. Amina. Wakati
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoianza safari, wana wa Mungu, ninatamani kusoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, ambao pia ni mmoja wa maneno mawili yale tuliyopewa kwenye kiongozi kalenda. Mstari huu wa 6 unasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tunaianza safari hii, tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba na kushukuru, amani ya Kristo itutawale. Ameni.
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili Bwana mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baada ya kufanya maombi na kujikabidhi mikononi mwa Mungu, ndipo kamera za Njiwa Media zilimwendea Mchungaji Mbembela kwa ajili ya kupata maelezo mafupi ya hiki kinachokwenda kufanyika. Na huyu ni Mchungaji Mbembela.
Asante sana ndugu yangu Jongo, mwandishi wetu wa habari wa chombo cha kanisa cha Njiwa Media. Naitwa Mchungaji Bahati Mbembela, mchungaji wa kanisa la Moravian, ushirika huu wa Mpuguso. Leo na kina mama wana jambo lao. Wana jambo lao baada ya utumishi mwingi ndani ya kanisa. Wameona iweko siku ya kumshukuru Mungu tu. Angalau wafanye safari moja, waende Matema, wafike huko. Swala tu ni ku refresh mind, lakini apart from ku refresh mind, tunataka pia kumuona Mungu.
Muumba wa mbingu na nchi, aliyeumba maji, aliyeumba mito, aliyeumba maziwa. Tukaone, tukakae ziwani mle, tutapata nafasi ya kuona uumbaji wa Mungu. Lakini sio tu hicho, tutaomba tukiwa huko. Baada ya hapo tutarudi. Dhamira yetu ni moja tu. Tunataka pia ni namna moja ya kuhubiri. Safari yetu ya kwenda Matema na kurudi, ndani yake imebeba Injili. Tunataka watu wajue wanaomtumikia Mungu pia wana neema hata ya kufanya safari kama hizo. Tunamshukuru Mungu. Mwandishi wa habari tunakukaribisha, tunaomba pia tuwe pamoja na wewe tukitamani baraka za Mungu na neema ya Mungu na nguvu ya Mungu iwe juu yetu. Amen.
Kisha safari ikaanza, na hatua ya kwanza ilikuwa kuingia kwenye mabasi na kuanza kuondoka hapa katika ushirika huu wa Mpuguso, tayari kabisa kukamata barabara ielekeayo nchi jirani ya Malawi, tukienda kutafuta ilipo Matema Beach.
Ametutoa surprise kwako Yesu.
Kidogo, huku tukipita maeneo ya ushirika Kayuki Junction Border, njia panda Ipinda na Ipinda mjini. Hapa sasa tunafika palipo na kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini katika ushirika wa Matema na kumkuta mwenyeji wetu mchungaji Anania Mbindi akitusubiri.
Karibuni. Hapana, bado ni Poleni na safari. Poleni sana. Karibuni. Asante. Jamani, tumefika.
Baada ya kuvuka soko la Matema Beach mbele kidogo tukielekea bichi ya Julilo, tunalazimika kushuka kwenye mabasi na safari ya wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu kwa miguu inaanza.
Bado hata wakishuka hizi sehemu ni mbaya, zile gari sio yani washuke wenyewe waende warudi watukute pale tupaki gari za mabapa hapo hapa. Sasa ndo tunaweza hata ya Mzina tuanze kuchukua toe ya Mzina, sababu maji yanaweza akaingia
Basi mpaki tu pale pale. Kwanza kurudi wanaweza kupita huko, tukapita nao
mpaka pale Palazzo pale. Kwa tunaweza hata tukazitega gari maeneo yale pale, si ndio?
Kurudi hatutarudi.
Narudi hivi. Kibichi huko.
Mpaka Palazzo, ina maana sisi tukatege gari pale Palazzo.
Hata kama mkiingilia pale mbele.
Kwa mbele kabisa pale.
Lango la kuingilia
Aha.
Kama mnaingia mtapaki.
Nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Hii hapa. Hii hapa majiko 1000 moja. Hilo 2000. Malipo 1000 moja. Umelipa 2000. Bado huyo hapa. Ni ngapi mama? 10 mama. Nani? Majiko madogo 1000 moja, hivi hapa vikubwa 3000.
Vingine vikubwa zaidi ya hivi baba. Vidogo.
Hii 2000.
Vidogo zaidi ya hivi baba. Hivi vidogo zaidi ya hivi.
Watu hapa 500 500. Watu 1000. Ni ngapi mama? Bado hela. Karibuni 1000 moja mimi. Mama amechagua. Naam. 1000.
Mavai.
Kaka.
We Malea. Malea, sali lako hapo ili. Sali lako. Sali lako kama kanunu.
Moja hapa.
Indako kabisa.
3000. Ngoja nipige hesabu. Nipe 2000 dola kwanza, 3,500. Bado 500.
Mawazo mengi. Yaani ukija huku tunasimama tunapiga kelele za kazi. Stress zote, mawazo yote, hasira zote, shida zote. Kwenda na maji. Unabaki salama. Yaani huku kama kuna mtu alikuwa ndio huko. Mimi navua viatu. Nataka kwenda kuonja maji.
Angalau guse maji bwana.
Wewe nakujaje Matema bila kugusa maji?
Gusa. Ila usiende mbali zaidi. Na mimi nakuchukua picha.
We maji mazuri.
Hakijaisha. Ila sema.
Lazima mzunguke kidogo mpige hata picha.
Piga mimi kama. Kwanza nishuke mimi. Amenipiga. Anatupiga. Bora sijavaa. Bora mimi nishuke bwana. Ngoja. Kwa juu. Au
Sisi ni akina mama wa tunaangalia Njiwa Media.
Wengine tumeacha viatu kule kama atakumbuka.
Si ndio anakoturudi. Jana tupeleka. Jana tupeleka.
Baada ya kumaliza kutalii na kufurahia mazingira ya hapa Liulilo, sasa tunarudi kwenye mabasi yetu tayari kwa kuelekea Landamark Hotel hapa Matema. Mtazamaji, na kukumbusha kuwa Landamark Hotel hapa Matema Beach ni moja kati ya hoteli inayotajwa kuwa ya kipekee zaidi na muonekano mzuri wa kuvutia, huku ukiburudika zaidi wapo hotelini hapa. Na sasa safari yetu inaelekea Landamark Hotel. Tayari tumewasili hapa Landamark Hotel na kwa upendo mkubwa tunapokelewa na wahudumu hapa, na ndipo msimamizi wa hoteli hii anayejulikana kwa jina la Papa anatupa ujumbe wenye kutushangaza wengi kwamba mmiliki wa hoteli hii Mheshimiwa ndugu yetu Saul Amon kwa mapenzi makubwa anatambua uwepo wetu hapa na kwamba Kwa kuwa yuko nje ya nchi na kwa kuwa anawapenda wanampuguso na Moravian kwa ujumla, anatoa ofa ya vinywaji kwa watu wote tuliohudhuria leo mahali hapa.
Fika hapa Landamark Hotel. Karibu sana. Hii ndio hoteli ya Sauli. Mkurugenzi Mheshimiwa Sauli. Ndio mjenzi wa majengo haya na hoteli nyingi. Kwa hiyo sisi ndio wafanyakazi wake. Lakini ametuambia kwamba nyinyi mtafika hapa. Akasema kufika hapo naomba muwasikilize, muwahudumie. Kwa hiyo ofa hiyo ya bwana mkubwa. Kwa hiyo nyie mtasema asante. Yeye ndio ametoa yeye Sauli. Kwa hiyo siku mkimuona msema asante, tulifika hotelini tukanywa soda. Asante. Mimi kwa niaba yake nimeongea.
Jamani, naomba tumshukuru Mungu na kumshukuru ndugu huyu Mwambegere pamoja na aliyetupa soda. Kwanza makofi mengi na vigelegele. Mazito matatu. Sasa tunapoondoka hapa tunatangaza baraka ya wateja tere tere hapa. Paendelee kubeba baraka za kutosha hapa. Mtoto wetu Sauli, Mungu aendelee kumbariki.
Kwa kweli tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu hasa ambaye amewaongoza ndugu zetu kutoka kule Tukuyu Mpuguso kututembelea sisi wana Matema na mpaka kufika hapa mahali ambapo tumefika kwa mtumishi wa Mungu na mpendwa wetu Sauli Amoni. Tunashukuru kwa ajili ya mapokezi ambayo ndugu zetu mmetupokea, na ndugu meneja wa kituo, maagizo yote uliyoyaeleza kutoka kwa Sauli Amoni tunayapokea kwa shukurani, na tunaomba Mungu abariki kituo hiki, abariki huduma yenu na aendelee kuwazidishia kila laheri katika utumishi wenu. Baraka zijae tele katika kituo hiki na katika maisha yote kwa ujumla. Baki na amani ya Bwana. Sisi tunasema asante.
Wapendwa wa Mungu, baada ya salamu hizo za mchungaji mwenyeji wa Matema, mimi pia kama mchungaji wa ushirika wa Mpuguso niwe na neno la shukurani sana kwa mchungaji mwenyeji, lakini kwa watumishi wote wa Landamark Hoteli, kuanzia na mkurugenzi hapa Papa,
Mkurugenzi
na yeye Papa, na ninyi wengine wote, tunawashukuru sana. Asante kwa ukarimu, asante kwa yote mliotutendea. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Baada ya maneno haya sisi kama mtaturuhusu tutaogelea kidogo, alafu then tunaondoka. Asante sana. Tunaomba shukrani zetu za kutosha kwa mheshimiwa, hata kama tutamshukuru sisi, lakini tunaomba kuacha shukrani hizi kwenye hoteli hii kiofisi, na ninyi pia mtasema shukrani zao zilikuja kiofisi na mtamwasilishia, hata kama sisi pia tutapata nafasi ya kuwashukuru. Mungu awabariki sana.
Bwana wangu nifanye nini? Mtumishi wa Elisha akasema ole wenu. Mtumishi wa Elisha akasema ole wenu. Elisha akamwambia, tazama usiogope, walio pamoja na sisi ni wengi kuliko wao. Walio pamoja na sisi.
Sema mama, sisi tunasema msiishie leo tu kuja Matema, karibuni tena kwa mara nyingine. Mungu awabariki sana. Baba mchungaji, karibu kwa ajili ya neno la salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, Baba mchungaji Mbindi pamoja na mama, tunamshukuru Mungu sana kwa ukarimu wenu. Nilikuja mkanipokea, tukajaribu kufanya maeneo ambayo yangetufaa kutembelea, mkawa wenyeji wangu na wenyeji wetu pia. Tunawashukuru sana sana. Kwenye kundi hili tunao, sijui kama najua mmechoka kina mama, tunao wakina mama wa ushirika wa Mpuguso wote hapo hapo tulipoketi hivyo hivyo tukae na niwaombe wajumbe wa baraza wote tuliopo humu ndani tusimame, angalau tutupunge mikono. Wajumbe wa baraza wako, wazee wa kanisa wako, viongozi mbalimbali hapa, Mungu awabariki. Lakini katika safari hii pia tunaye mtumishi wa Mungu, mwandishi wa chombo chetu cha habari cha kanisa cha Njiwa Media, ndugu yetu Gwamaka Jongo. Mahali ulipo ni vema ukapunga mkono, uwepo wako ukaonekana.
Hatimaye safari ya kina mama wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini ushirika wa Mpuguso inatia nukta hapa katika kanisa la Moravian ushirika wa Matema. Na kinachofuata ni shangwe za kina mama wakimsifu Mungu kwa furaha baada ya kufanikisha jambo lao hili. Nami sina la ziada kwa sasa zaidi na kuacha utazame shangwe zao, lakini shukrani za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu aliyefanikisha hili. Pili, kwa umoja wa kina mama ushirika wa Mpuguso. Tatu, kwa mchungaji kiongozi Mchungaji Furaha Mbembela wa ushirika wa Mpuguso. Shukrani za dhati ziende kwa mmiliki na wafanyakazi wa Landamark Hotel hapa Matema. Bila kusahau shukrani za dhati ziende kwa familia, waumini na baraza la wazee wa kanisa la Moravian shirika wa Matema ukiongozwa na mchungaji Anania Mbindi. Hii ni Njiwa Media, chombo cha habari cha kanisa la Moravian jimbo la Kusini. Nami naitwa Gwamaka Jongo, nikushukuru kwa kutazama na Mungu akubariki.